Zile nchi ambazo zimeendelea na watu wanakaa poa kama China, Singapore, South Korea, haijaendelea ati kwa sababu ya bahati, imeendelea kwa sababu ya uongozi bora. Lakini hapa tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, tunajikuta tunachagua waizi, tunatoa hii mwizi, tunaleta mwizi mwingine noma kama huyu tuko nayo. Na unajua nchi ni ya wananchi, serikali ni ya wananchi, na ile pesa ambayo inaenda kwa serikali ni ya wananchi. Lakini tukija tukigawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila, tukichagua mwizi akiingia pale, inakuwa kampuni yake anatumalizia, Unacheki. Kwa hivyo vijana mshikamane, umoja ni nguvu,
Na tukiongelea mambo ya impeachment ya Gachagua.
Unacheki, Sasa mambo ya impeachment, mimi kwa maoni yangu, hawa watu, mimi sio mkabila, hata tunatoka sehemu moja na Gachagua huko Mathira, lakini hiyo kwa sasa hivi sio ni haja, kwa sababu hawa wote ni kabila moja, Makabila inakuwa mbili, kabila ya matajiri, waizi, na kabila ya maskini mlala hoi. Unacheki. Kwa hivyo hata akiimpichiwa ama asiimpichiwe, hawa ni watu moja, na tunastahili kama inawezekana, majensi na milinia, tuwaondoe wote, tulete accountable government ambaye sheria itashughulikia mtu wote, kwa sababu saa hizi hapa hakuna sheria. Sheria gani? Na inarida viongozi na makateli zao, wale ambao wanaiba mabilioni na wanafanya mwananchi wa kawaida awe na umaskini. Lakini sheria hapa inashughulikia tu mwananchi wa kawaida, kamwizi kadogo, na mtu wa makosa kidogo kidogo. Kwa hivyo nyinyi Gen Z, tunamuunga mkono Gen Z na millennial, mkomboe nchi na tuko nyuma yenu, ndio mulete uongozi ile tunasema visionary leadership ambayo itachukua sheria na itumie sheria vile ina, Kama vile unaona nchi inaitwa Singapore, no, South Korea.
Na
Saa hizi kuko na mapresident sijui wawili watatu wako kwa jela, Na ndio unaona nchi kama hizo zimeendelea. Kwa hivyo nyinyi majensi na milenia, nyinyi ndio mtakomboa.
Maoni yako kwa wale MPs wanataka kuimpeach Gachagua?
Sasa mambo ya impeachment, mimi kwa maoni yangu hawa wote, kama ningeulizwa, tungewatoa wote, Unaona hizo ni vita zao, Mimi nimetoka kwa Gachagua Mathira, lakini siwezi nikamuunga mkono kwa sababu hata wakati alikuwa kwa hivi tulikuwa tunapigania hii mabadiliko, second revolution, Tukipigana na utawala wa kiimla wa Moi. Si Gachagua alikuwa DO huko Moro, aliua Wakikuyu wengi sana, akatumiwa na Moi, Kwa hivyo mimi hata kuwa Mkikuyu na uongozi wa maana unaweza toka kwa kabila yoyote, hata ile kakabila kadogo kanaitwa Ogiek, kwa sababu kiongozi akiwa mzuri ni mzuri kwa watu wote, sio mzuri kwa, akiwa mbaya ni mbaya kwa. Na ndio unaona hata saa hizi si watu Wakale walitokezea huko nini, walitokezea huko
Rift Valley.
kwao Rift Valley. Hiyo ni kumaanisha nini? Hata hawa wanaumia kama wananchi wale wengine. Kwa hivyo ile kitu ambayo mimi ningesema tuwashe kugawanywa na hiyo siasa ya ujinga ya ukabila. Unacheki? Sasa nikifikisha hapo nafikiria ni sawa.
Ah.